Mgombea mwenza wa Republican JD Vance hivi karibuni atashirikiana ujumbe wake mkuu kwa wapiga kura watarajiwa wakati atapokuwa na mdahalo na hasimu wake wa Democratic Tim Walz siku ya Jumanne.
The issues that matter to the American people. And what I'm going to try to show is very simple, that the candidacy, the team of substance, the team that actually has a record that we're proud of instead of we're running away from, and the team that actually has a plan is the team of Trump Vance.
Ugombea huo, timu yenye mambo muhimu, timu ambayo kwa hakika inajivunia rekodi yake badala ya kuikimbia, timu kwa hakika yenye mipango ni timu ya Trump na Vance.
Mwakilishi wa Republican Tom Emmer amekuwa akimsaidia Senator Ohio kujitayarisha kwa mdahalo wa dakika 90 ambao utafanyika New York na utasimamiwa na CBS News.
Anaweza kuzungumza kuhusu uchumi kwamba Donald Trump aliurekebisha na kuwa Biden na Harris waliovunja. Anaweza kuzungumzia kuhusu mpaka ambao Donald Trump aliurekebisha na ulivunjwa. Mara atakapoelewa kuwa Tim anajaribu kupotosha na kubadili mwelekeo na kuzungumzia jambo jingine, atamwajibisha.
Gavana wa Minnesota pia ameripotiwa kuimarisha ujuzi wake kabla ya mdahalo. Ujumbe wake kwa wapiga kura mara nyingi unazingatia jinsi uchaguzi wa Novemba 5 ulivyo muhimu.
Yote yako wazi, sio tu kwa miaka 4 ijayo, lakini kwa miaka 40 ijayo.
Haki za uzazi kwa hakika ni moja masuala mazito ambayo Walz amemshambulia Vance. Anasema John Mark Hansen, profesa wa sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha Chicago.
Vance may be pressed on whether, as president, Trump would sign
Vance anaweza kushinikiza kama iwapo kama Rais Trump atatia saini marufuku ya kutoa mimba au utoaji mimba ya muda mfupi sana, na huenda likawa jambo la taifa zima.
for a very, very period where abortion could be norm nationwide.
Wapiga kura wasitarajie kuwa wagombea nafasi ya makamu rais watatoa mchanganuo wa sera zinazopendekezwa na kampeni zao, ameelezea Hansen.
The debates are always more show than they are substance.
Midahalo siku zote inaonyesha mengi kuliko ilivyo. Wagombea wamekuwa na ujuzi mkubwa katika kutojibu swali wanaloulizwa, badala yake kuzungumzia swala ambalo wanataka kulizungumzia.
Wapiga kura ambao wataangalia Jumanne huenda wakapata dhana ya iwapo wagombea wenza watatoa faraja fulani, lakini kuna aina fulani ya wasiwasi. Hansen anasema si rahisi kwa mdahalo utasogeza mbele ushindani wa uraisi. Khadija Riami, VOA, Washington.